Hii ni Habari Kwanza.
Tunaburudisha, tunahabarisha, lakini pia tunafurahisha. Ni mojawapo ya kazi ambayo tunaifanya sisi Habari Kwanza, na Habari Kwanza ni ya vijana, na ndio maana hatusiti kuzungumza na vijana kila ambapo tunapata wasaa. Shukrani kwa wewe ambaye umesubscribe YouTube account yetu ifahamikayo kama Habari Kwanza, lakini pia Facebook unaweza kutupata pia kama Habari Kwanza TV, Instagram tupo kama habari_kwanza TZ na Twitter pia kama Habari Kwanza TZ. Langu jina naitwa Sabi Blessed. Leo hii tuko na bidada studio humu, tutazungumza naye masuala mengi mengi tu yanatuhusu sana sana sisi vijana. Dada, karibu sana studio.
Asante.
Mimi nakufahamu, lakini kuna mtazamaji ambaye angependa kufahamu zaidi. Hebu jaribu kumwambia basi jina lako ni nani?
Naitwa Tausi Charles Mwanjonde. Nilikuwa mwanafunzi wa chuo cha kikuu cha Iringa, nimeshamaliza saizi nipo tu naendelea na biashara zangu.
Oh, Tausi kumbe ni mwanafunzi umeshamaliza chuo hapo. Hivi background yako Tausi ikoje? Labda Tausi kwenu umezaliwa mtoto wangapi, wa kike wako wangapi?
Kwetu tumezaliwa wanne, wa kwanza kaka yangu, wa pili mimi na wadogo zangu wawili. Kwa kwetu mimi wa kike nipo peke yangu.
Wa kike uko peke yako. Ehe, maisha yako kwenye familia ilikuwaje sasa? Unajua ile una makaka alafu mtoto wa kike peke yako. Kwenye familia maisha yalikuwaje? Kwa the only daughter in the family.
Kwenye, yani, aisee, ni mambo mengi yanakuwa yanatokea kwenye familia. Sasa ukizingatia msichana upo peke yako, unakuwa hupati support kusema ukiwa na matatizo yale yanayohusiana sana na wadada, inakuwa ni ngumu kumshirikisha mtu mwingine, alafu ukizingatia ni kaka zako tu unaowaona, yani unakuwa unapata wakati mgumu. Lakini ni mengi yanakuwepo.
Mama si yupo lakini.
Mama yupo, lakini sasa yani mimi unajua wanasemaga mtoto wa kike ni rafiki wa baba. Kwa mara nyingi sana nilikuwa nimemzoea sana baba kuliko mama. Kwa hiyo ilikuwa matatizo yangu kumwambia mama nilikuwa naona kama aibu, lakini kumwambia baba nilikuwa
Hebu tuzungumzie sasa maisha ya shule, alafu una mabro zako alafu peke yako ndo mdada, alafu kuna mtu amekuchokoza.
naona.
Huwa inakuwaje pale ukienda kwa bro fulani amenichokoza?
Cha ajabu zaidi mimi nyumbani ndo nilikuwa naonekana nina nguvu kuliko kaka yangu.
We.
Kwa hiyo mimi nilikuwa mkorofi. Nilikuwa mkorofi sana. Kwa hiyo kakaangu mimi alikuwa akipata matatizo ndo ananiambia mimi, lakini mimi kupata tatizo nimwambie mimi nilikuwa najiona bouncer sana.
Kwa hiyo ulikuwa unamaliza mwenyewe.
Nilikuwa namaliza mwenyewe.
Safari yako masomo ilikuwaje kama binti pekee kwenye familia?
Nilivyomaliza darasa la 7, maana nilisoma shule ya msingi Choma Gereza, ipo Tukuyu Kiwira. Nilipomaliza darasa la 7, kakaangu yeye bahati nzuri alibahatika kusoma shule za vipaji. Alienda kusoma Tanga Tech, mimi nikachaguliwa shule ya kata. Baba akanihamisha akanipeleka shule moja hivi ipo Tukuyu kule kule inaitwa Rufilio Sekondari. Kwenda kule kidogo ndo yani niseme kama story yangu ya maisha ilianzia pale, kwa sababu ndo nilikuwa najitambua vizuri, kujua mimi ni nani. Nilienda kule Rufilio, nilikuwa mtoto mwenye heshima sana kwa sababu nyumbani mamangu kidogo, yani na familia yetu ni sisi ni wamebezi sana kwa upande wa dini. Kwa hiyo nilikuwa nimelelewa vizuri sana, nilikuwa na heshima sana. Lakini sasa unajua tena mambo ya shule, watoto wa kike, afu ukizingatia unakaa bwenini, afu nilienda shuleni wakati bado mdogo, kukaa maisha ya bweni. Kwa nimeenda form 1 na miaka 12. Kwa yale maisha ya shule yaliniwia sana vigumu sana, nilikutana na changamoto nyingi mno. Changamoto nyingi sana. Nilikuwa nipo form 1 mwezi wa 9. Wenzangu shuleni unajua kuna tabia ile ya kwenda na simu. Nikarudi nyumbani, nikamwambia baba, mimi shuleni wenzangu wanakataa kuniazima simu. Hawataki kabisa mimi eti niazime simu zao na mimi ninunulie simu, wamesema shuleni. Baba akasema kweli eh. Akasema basi ukifungua shule nitakununulia. Kipindi nafungua shule likizo mwezi wa 9, akamenunulia simu. Enzi hizo tu simu tu twa Zaini, tumeandikwa Zaini kabisa.
Ina mwanga fulani kama wa kibatari.
Ehe, ndo hizo hizo baba akamenunulia, akanisajilia na line ya Airtel, nikaenda nayo. Kufika shuleni sasa, si unajua tena ule ulimbukeni wa kuwa na simu, nikawa na save kila mtu namuomba namba. Afu shule ilikuwa form 1 hadi form 6, form 5 na form 6 walikuwa ni watoto wa kiume peke yao. Kwa hiyo nilikuwa na makaka wa shule wengi, nikawa na save namba zao, namba nyingi. Mwezi wa 12 tunafunga shule. Narudi nyumbani, baba akaniambia naomba simu yako. Nikampa. Kumpa simu yangu akakuta majina yapo mengi, yani mpaka line imejaa, nimeanza kusave kwenye simu.
Lakini shule uliokuwa unasoma simu ilikuwa inaruhusiwa ama uliweza vipi kuishi na simu kwenye ukiwa shuleni?
Simu haziruhusiwi, lakini sasa maisha ya bwenini kwa sababu ilikuwa hostel zilikuwa zinajitegemea kwa kipindi hicho. Kwa hiyo tulikuwa tupo na uhuru kidogo tunavyokaa hostel tofauti na tukiwa darasani. Kwa kule hostel na hivi wadada wa shule na wenyewe walikuwa na simu, kwa hiyo walikuwa wanatusupport hata kutusaidia kuficha, walikuwa wanatusaidia. Ndio maana nikaweza kukaa na ile simu.
Ukarudi nyumbani sasa.
Nikarudi nyumbani, baba anakagua simu ile, akakuta majina mengi, majina mengi kama save kama mdada lakini ni mkaka.
Mfano John ungemsevuje?
Asha.
Ehe.
Kwa baba akasema kwa nini majina hapo mengi hivi? Nikamwambia hamna baba, ni rafiki zangu tu. Rafiki zako yani mpaka umejaza line yote unawasiliana nao ili iweje, afu uko hapo shuleni, na maana wewe shuleni unakaa unawaza tu simu wazi kusoma. Akanipokonya. Na unajua nishazoea simu sasa. Kwa nikaanza kutumia nguvu ya ziada ili nipate simu nyingine ambayo baba hajui mimi niwe nayo.
Ili ukirudi shule marafiki wasiseme he, simu iko wapi?
Wasiseme simu iko wapi. Tumefungua shule mwezi wa kwanza, narudi shuleni sina simu. Mwezi wa 4 advance ndio nilikuwa naripoti shuleni. Kwa nilikuwa na kakaangu wa shule. Akaniambia mdogo wangu, hivi wewe mbona kama ulikuwa na simu? Nikamwambia ndio nilikuwa nayo lakini baba alinipokonya. Akasema hivi ni kwa azime ya kwangu? Nikamwambia ndio ni azime. Kwa kuna Tecno fulani hivi zina kabata ni kaduara katikati. Nilifurahi kupata simu ya laini mbili, nilifurahi sana. Wakanitafutia na line, wakanisajilia. Kipindi kile line haina haja ya kusajili line, yani unanunua tu, unabandua, unaiweka, unaendelea kutumia. Sasa kwa yale maisha ikawa yani unajua shuleni lazima kuna ile kusumbuliwa, utapata watu labda watakutongoza. Na uwezi ukakwepa yani majaribu yote, yani wakikutongoza watu 10 lazima kuna mmoja unaweza kukubali. Kwa pale ndo nilipoanza kuharibu mfumo wangu wa maisha ya shuleni. Kwa sababu nika naona kama mimi yani ndo mbona wananitafuta watu wengi, kwa ngawa najiona mimi peke yangu tu shuleni, wengine siwaoni.
Ndo queen yani.
Najiona mimi ndo mrembo wa shule.
Yaani enzi sasa hivi unasema wewe kama ndio ulikuwa Wema Sepetu wa kipindi hicho.
Sasa kwa nikawa najiona mimi ndo mrembo wa shule.
Ehe.
Form 2 ile nikaa naendelea huku, yani mambo yapo mengi, wanaume wapo wengi sana. Taarifa zangu sikujuaga ni nani alikuwa anampa babangu. Nikarudi shule mwezi wa 6 likizo. Kwanza nampigia simu baba, namwambia baba, naomba unitumie nauli. Alikataa. Akasema nitakutumia Jumanne. Hapo nimempigia Ijumaa. Sisi kule magari ilikuwa ni mara chache sana kufika shuleni. Kwa baba akawa ananiambia nitakutumia nauli Jumanne, tunafunga shule Ijumaa, hatuwezi kuondoka Ijumaa hiyo hiyo. Kwa hiyo tunatakiwa tuondoke Jumamosi. Mpaka Ijumaa inafika, baba hajanitumia nauli. Nawaza nitaondokaje? Ijumaa usiku wenzangu sasa kila mtu anaongea kuhusiana na safari, mimi nakaa nawaza nauli naitoa wapi? Baba hajanitumia. Kumbe alikuwa na sababu zake nyuma, mimi sijui. Ameshapata taarifa mtoto wako huku shuleni hashikiki, sijui nini, mambo kibao. Kwa baba yani kama amenizila.
Lakini hapo hapo sasa baba kama amekuzira na amesikia mengi. Ukiendelea pia hebu tuambie sasa kitaaluma ilikuwaje? Mapepe yako hayo Wema Sepetu ulikuwa kwenye maisha au darasani ilikuwaje?
Darasani nisiseme uongo, nilikuwa na akili sana. Ndio hicho ambacho kilinisaidia mpaka yani walimu wakawa wanasema mtoto huyu ni msumbufu, lakini kuja kwenye upande wa darasani akili zipo, na nilikuwa nacheza top 10, top 10 mpaka namaliza shule. Kwa hiyo nilikuwa akili zipo, lakini wananiambia basi tulia.
Kutulia uwezi.
Sasa kutulia siwezi, na ndo kile kipindi sasa cha ukuaji ndo kimechanganya. Kwa kutulia ilikuwa ni ngumu. Sasa ile Ijumaa wenzangu tumefunga shule, wamefunga shule, tunawaza kurudi nyumbani. Nikakumbuka mbona kuna gari moja inayokuja shule, maana magari yalikuwa matatu. Nikasema mbona kuna gari moja yule konda ananitaka. Nikampigia simu. Nikamwambia shule imefunga, baba hajanitumia nauli na ninawaza nitarudije nyumbani. Akaniambia hamna, usijali. Kesho asubuhi tutakuja tutawachukua hapo shuleni hapo hapo. Yaani usiwaambie wenzio bakini hapo hapo. Tunawapitia na gari hapo shuleni, wote tunaondoka, ili tutakuwa kama tumeikodi ile gari. Asubuhi wakaja kweli, nikafanikiwa mpaka kufika nyumbani. Cha ajabu zaidi, baba hakuniuliza nimepataje nauli.
Kile kitu kiliniumiza sana, lakini kwa kipindi kile nikaona kama mimi sasa mimi ndo jembe, yani ni kama namkomoa baba, kumbe najikomoa mwenyewe. Tunafungua shule mwezi wa 7, kwa sababu form 2 kipindi kile shule ilikuwa ipo mbali sana, tulifunga na sisi shule. Mwezi wa 7 narudi shuleni, baba kwanza hakunipa nauli tena. Bahati nzuri kuna rafiki yangu alikuwa amenipa hela ili nikamnunulie viatu shuleni. Nikamnunulie viatu mjini, ninavyorudi shuleni nimpelekee. Kwa hiyo alivyonipa ile hela, baba namwambia baba mimi naenda shule, naomba unipatie nauli. Akasema kwani mamako hajakupa? Mimi ukaribu na mama yani nilianza baadaye sasa, baada ya kujitambua kwa mimi ni mkubwa natakiwa niwe karibu na mama, ndo nilikuwa siwezi kabisa kumwambia mama yangu shida yangu. Nilikuwa siwezi, nilikuwa nipo karibu sana na baba, ndo nilikuwa nimemzoea. Kwa sababu mama alikuwa yupo busy na biashara zake. Kwa hiyo nilikuwa mimi nashinda sana na baba. Basi baba akaniambia hamna, wewe nauli utakuwa unayo, mamako atakuwa amekupa. Nikamwambia baba, mimi mama hajanipa nauli. Sasa nimeshika pochi mkononi. Akaivuta ile pochi. Kuvuta pochi akafungua akakuta kuna 30,000. Akasema hivi, mbona umepewa hela na mama yako? Mama yako anakupenda, amekupa 30,000 yote. Nikamwambia baba, hii hela sio ya kwangu, ni rafiki yangu. Baba hakuamini. Na sasa ameshapata stori zangu nyingi za shule, kwa akawa anaamini ile hela ni ya kwangu, ila anataka nyingine. Nikaondoka kwa hasira, nikapanda pikipiki, nikaondoka kaenda shuleni. Mwenzangu sijamnunulia viatu, ile hela nikaenda nikanunua mahitaji yangu ya shule, nikarudi shuleni. Kimbembe sasa nilivyorudi shuleni, mwenzangu akawa anataka viatu vyake, afu mimi hela nilishaitumia na sijui naitoa wapi. Kwa kipindi kile babangu mimi hela ya matumizi sana amekupa kubwa ilikuwa shilingi 10,000. Na akikupa hiyo 10,000, yani mshahara, posho tarehe 15 utaenda kutumia na tarehe 30. Kwa hiyo hichi kipindi cha katikati chote wewe unapambana na hiyo hiyo hela.
Baba alikuwa anafanya kazi gani?
Babangu askari magereza. Kwa hiyo yani babangu yani siwezi kusema ni mlaumu sana baba, hata tabia zangu zilichangia kwa kile kipindi, kwa sababu yani ule ulimbukeni ulikuwa unanichanganya akili, nikasielewi kitu. Kwa hiyo nimerudi shuleni, mwenzangu akaanza kunidai, akasema nakwambia nataka nanili, nataka viatu vyangu. Viatu natoa wapi? Nikaa nawaza, baadaye nikakumbuka, mbona kuna mdada mmoja ni nanili nilisoma naye saizi, yeye akaacha shule, mwenzangu yule alivyoacha shule akaenda kufanya kazi kuna roji moja hivi ipo Tukuyu mjini. Nikamwazia yule, nikasema kwanza niende nikamuombe hiyo hela 30,000 anikope, akinikopa mimi nitamrudishia. Lakini nikawaza nitarudishaje? Baba akinitumia matumizi na maana yani hiyo hela nilipe mwezi mmoja na nusu. Kwa akituma kama ni 10,000 10,000, lakini nikapiga hesabu ya chini kama ni anatuma 5,000 5,000 na maana ni miezi kama mitatu nimlipe 30,000 yake. Nikaenda kwa yule dada, kwa hiyo nikatoroka shuleni. Kutoroka shuleni nikaenda mpaka mjini, nikaenda kumtafuta yule dada nikampata. Nikamuelezea kwamba kuna mtu ananidai viatu vyake shuleni afu nimemdanganya kwamba nakuja kuvifuata, naomba unisaidie. Akasema amna, usijali, msubirie mmiliki wa hii guest hiyo lodge. Nikishamsubiria amdanganye kwamba mimi ni mdogo wake, alafu kwamba mama anaumwa atupe hela ili mimi nipeleke nyumbani mama atibiwe. Nikakubali. Alafu nimeenda na nguo za shule. Kwa akaniambia chukua nguo hiyo, badilisha nguo ili tumsubirie. Magari ya shuleni mwisho saa 8 ndio anarudi shuleni. Mpaka inafika saa 10 yule mmiliki wa guest ile hajaja, ile lodge. Kwa hiyo ikanibidi nisubirie pale pale. Kusubiria, kwa hiyo siwezi kuondoka kwa siku mpaka niondoke kesho yake. Jioni kumbe rafiki yangu yupo kule counter, maana kwa kuna baa kwa mbele, kule nyuma nanili vyumba. Rafiki yangu kumbe kule amekaa na watu wamekunywa, amewaambia kwamba kuna mdada mmoja ana shida na hela. Yule mkaka akamdanganya sijui, akamwambia kwa anafanya kazi kwenye madini, kwa hiyo asijali, anitafute mimi ili hiyo hela anipe. Mimi bila kujua nimekaa chumbani nashangaa mtu anagonga, nikajua yule rafiki yangu alikuwa anaitwa Ana. Nikajua Ana anagonga. Ana amefika pale, namuuliza Ana vipi? Akasema hivi kuna mgeni wako. Akaja yule kaka akaingia kule chumbani. Akasema hivi Ana ameniambia matatizo yako, amesema una shida na hela 30,000, basi naomba tuelewane. So unajua tena mambo ya wako wanaamini asilimia kubwa wadada wanaofanya wanaokopa lodge wanakuwa wanaenda kuna shughuli zao nyingine. Kwa akasema tuelewane ili ninanilie nikupe hiyo hela urudi shuleni. Sasa Ndio, na utundu wangu wote ule, na utundu wangu wote nilikuwa nafanya shuleni, nilikuwa sijawahi kumjua mwanaume hata siku moja. Ikawa ni wakati mgumu sana kwangu.
Yaani unaposema kumjua kwa maana hukuwahi kufanya mapenzi.
Nilikuwa sijawahi kufanya mapenzi hata siku moja. Basi yani ikawa ni wakati mgumu kwangu. Kipindi naendelea kuongea vile, baadaye nikamwambia basi subiri kwanza nitampa majibu Ana. Akatoka akasema basi kwanza mimi nipo narudi kule counter naendelea kunywa utanistua. Nikamwambia haya. Mwenzangu akaniita Ana, akasema vipi umeongea naye? Nikamwambia mimi kama mimi kwa kweli siwezi. Tumsubirie kwanza huyo mmiliki wa hiyo lodge aje. Akifika ndo tutajua tunachofanya, tuongee naye kwanza. Bahati nzuri baba akaja. Kuja akamwambia, akasema basi tusubiri hadi kesho asubuhi. Kumbe baba naye tena yeye ananifikiria vitu vingine kabisa, na yeye ana fikra zake. Kwa hiyo amesema tusubiri kesho asubuhi nipate nafasi ya kubaki pale pale. Usiku ile jioni jioni nimechukua Ana akaniambia shuka chini, kwa sababu ilikuwa kama gorofa. Chini kuna nani nyingine na juu kuna sehemu ya restaurant wanakaa tu baa wanakunywa. Kwa akaniambia nikabadilishe bia kule chini. Nimeenda kule chini sasa, kumbe wale wa kule chini wenyewe ndio wamiliki wa jengo lote, wale kule juu walikuwa wamepanga. Kufika kule chini nikamkuta mkaka mmoja akaniambia hivi, nani kakuagiza kubadilisha bia? Nikamwambia ni Ana. Akasema okay, basi subiria, ingia huku ndani uje kubadilisha. Niingia kule ndani akaanza kunivuta kwenye chumba kidogo kama kistoo. Tukakurupushana kule mpaka nikatoka. Nilivyotoka nikarudi kule juu, sijabadilisha hata bia zenyewe nimeziacha kule kule. Ana akaniambia vipi mbona hujarudi na bia? Nikamwambia acha nataka kunifanya kule chini ndo nimekimbia. Akaniambia basi nitaenda mwenyewe. Kumbe yule kaka amekasirika, akampigia simu babake, akamwambia baba, hapa nanili au huku juu amemuita mwanafunzi na alikuja na nguo za shule, kumbe aliniona kipindi nafika. Babake huko kumbe alikuwa na bifu na mtu wa juu kule. Ikabidi aje na polisi. Sasa kuna mkaka kumbe mwingine alikuwa ameniona. Kwa kile kitendo anaongea na babake, babake anasema anakuja na polisi. Yule kaka ili kunisaidia ikabidi apandishe kule juu kwenda kumwambia Ana, rafiki yako yuko wapi? Ana akasema mimi mwenyewe sijui, ila nahisi ameenda kule chumbani. Nikakuja nikashangaa mtu amekuja kufungua mlango chumbani haraka, ananivuta, ananikimbiza, ananitolea mlango wa nyuma. Sasa namuuliza nini huku nakataa, akaniambia twende, ile tunatoka tu nje. Bahati nzuri nilikuwa nimeshavaa nguo za nyumbani muda huo, nguo za shule nimeziacha kule chumbani. Polisi ndo anapita na yule mmiliki wa ile eneo. Kwa hiyo nikawa nimepita, tukaenda kusimama kwa juu tunaona. Wakamchukua Ana polisi wale, wakaondoka naye. Mpaka leo rafiki yangu yule sijuagi yuko wapi. Kwa sababu baada ya pale yani tukawa tumepotezana tena, mawasiliano yakawa yameisha pale. Sasa yule kaka kunisaidia akasema kwani una shida gani? Nikamuelezea nina shida na 30,000 tu ili nirudi nyumbani, ili nirudi shuleni nimpelekee mwenzangu anunue viatu vyake.
Urudi shuleni.
Akasema sawa, basi kwanza niende nyumbani. Nikamwambia baba anisaidie gari yake na hiyo hela angalau tu tununue hivyo viatu turudi shuleni na kuonea huruma mdogo wangu. Akanisaidia kama mdogo wake. Sasa sehemu aliyoenda kuniacha kwa rafiki yake, akasema nimsubirie pale ili aende kwao. Kufika pale kwa rafiki yake akamwambia naomba nimwache huyu mdogo wangu hapa, mimi nifike nyumbani mara moja nitakuja kumchukua. Rafiki yake akakubali tu vizuri, nikawa nimekaa sebuleni. Yule kaka amekaa pale ananiambia, "Yaani wewe dada huna akili. Kweli kabisa na akili zako. Yaani unakuja unakaa geto la mkaka hivi hivi unadhani nitakuacha?" Nikamwambia lakini yule mbona mwenzio amesema, maana hata yule mkaka nilikuwa simjui jina lake. Nikamwambia mbona yule mwenzio ameniambia nili kwamba anakuja sasa hivi ananisaidia tu.
Ananisaidia tu.
Akasema wewe acha ujinga. Akaanza kunivuta, akanibeba. Nilikuwa na kamwili kadogo kadogo, akanibeba akanipeleka chumbani. Kunipeleka chumbani, ule mstuko nilikuwa sijawahi kuingia siku zangu zote. Kwa siku zangu yani kuanza hedhi nilikuwa bado. Kwa hiyo ile kutokana na zile kurupushani, ule mstuko nikaanza pale pale hedhi. Jamani yule kaka akawa hana huruma kabisa. Katika harakati zile nilishindwa kumshinda. Basi akanifanya hicho nifanya, ndio ikawa mara yangu ya kwanza kulala na mwanaume.